Koni, mbona una furaha? Na uko chooni vipi?
Ngoja nikae kwanza alafu nikwambie.
Au umeona nini mume wangu?
Mke wangu, ngoja nikwambie. Unajua nini mke wangu? Kwa nini kwanza hukuniuliza kwamba kwa nini siku hizi mume wangu huendi na redio kako labda?
Maamuzi yako.
Hiyo siku ya kwanza bwana nimeenda na redio, nimefika msalani pale, wakati najiandaa kushusha window, mara ghafla wimbo wa taifa ukapigwa. Ikabidi tu niachie vitu vyangu vya studio hapo hapo wakati nimesimama.
Ukafanyaje?
Hayo 9, 10 nilikuwa nikizoea kila ukiingia kabla hujafanya vitu vyako vya studio, kopo linakuwa kasi kama linavuja, maji yamemwagika. Umeona? Sasa leo wakati naingia nikaona ngoja niwakomoe. Shusha kwanza kabla sijashusha window, nikatawaza kwanza afu ndo nikaachia vitu vyangu vya studio, nimewakomoa.
Hivyo mwanaume una akili wewe? Kwa hiyo umejichamba kwanza ndo kashusha mzigo. Sijaelewa. Yaani umejichamba kwanza ndo kashusha mzigo. Hivyo mwanaume una akili wewe?
No.
Una akili na kuuliza? Una akili wewe mwanaume?
Labda kusema kwamba wenyewe wamezoea kunikomoa.
Huna akili. Huna akili.
Sasa uone kwamba
Kama umevaa hiyo nguo umevaaje?
nimevaa
Usikii hitilafu yote katika mwili wako?
itilafu.
Hichi kichwa chako zero. Mimi sijakuwa na mwanaume mchafu kama wewe. Ina maana umevaa nguo bila kujitaza. Wewe ni mchafu na mimi siwezi kuishi na wewe mwanaume mchafu. Mwanaume gani mchafu wewe? Nakwambia hivi, naenda kwangu, naenda kwetu. Nakuja bila kujitawaza.
Mama.
Wewe, naomba ishia hapo hapo, naenda wapi na likopo lako mchafu mkubwa wewe. Naomba uache, sitaki uje na mavitu.
Nilizani kofia bwana. Mama nani njoo.